Yo, bana mambo vipi? Karibu sana kwenye jumba la sinema JSP that is my name, ndo jamaa yako ambaye na make sure na kusogezea zile taarifa zote na habari basi ambazo unazipata kutokea hapa hapa ndani ya mjengo jumba la sinema on air right now. JSP that is my name. Bana, bila kupoteza wakati, bila kupoteza time, tunafahamu sasa hivi kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu hapa 2025 ambapo tunaenda kuchagua rais wa bunge mwezi wa 10 hapo ambapo kinaenda ku happen. So tunaona baadhi ya vyama vinafanya shughuli zake mbalimbali ambazo kimsingi vinaonyesha taswira nzuri kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. So bila kupoteza wakati, bila kupoteza time, tunafahamu siku ya jana ama siku ya tarehe 5 kule kipande cha Dodoma CCM wametimiza miaka 48 ya chama hicho tangia kimezaliwa mpaka hivi sasa. So kulikuwa na burudani mbalimbali ambazo zina happen kipande hicho hapo bana, matukio mbalimbali ambayo yalitokea, lakini tukio kubwa ambalo lili make headline na kutrend katika siku hiyo ni kuhusiana na wasanii ambao walikuwa wamehudhuria katika tamasha hilo. Tunafahamu wasanii mbalimbali huwaga wanaalikwa katika tamasha mbalimbali ya chama cha CCM, lakini at this time around tunaona wasanii takriban wote wanajaribu kualikwa katika matukio haya, wakiwemo waigizaji, wachekeshaji, waimbaji na wasanii wote kiujumla huwa wanapata nafasi ya kuhudhuria katika mikutano hiyo. So katika mkutano huu bwana wa kuzaliwa kwa chama cha CCM tunafahamu wasanii wakubwa pia A-list wale tunasema, akiwemo Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Rayvanny na wengine wengi sana wanapata pia nafasi ya kualikwa, lakini tukio ambalo limetrendi katika mitandao ya kijamii especially Instagram kuhusiana na performance ya msanii Diamond Platnumz. Kivipi sasa hapa bana? Diamond Platnumz alipewa nafasi ya kuperform, lakini utofauti mkubwa ambao aliingia nao Diamond Platnumz ni utofauti ambao ulibeba show nzima ya siku ya leo ya tarehe 5 mwezi huu wa pili, ambapo show hii kwanza kabisa katika namna ambavyo aliweza kuingia katika show yake, ameingia kwa staili kama rais anapoingiaga kwenye ukumbi ama katika kiwanja chochote cha shughuli na kutumbuiza. Yani ameingia na gari akiwa yuko juu kwenye open roof zile, na alipanda juu akiwa anaimba kwa kupunga mkono kwa mashabiki ambao walikuwa wakitazama tukio zima. Lakini pia pale kulikuwa na viongozi mbalimbali, nao wote alikuwa anawapungia mkono na kupiga show. Lakini vile vile ukiachana na kupiga show tu, yeye ndo msanii ambaye alipewa nafasi ya kumkaribisha rais katika tukio hilo. So namna gani ambavyo tunaona heshima kubwa kabisa ambayo amepewa kumkaribisha rais katika tukio hilo hapo. Lakini haikuishia hapo tu, alipewa pia nafasi ya kumzungusha rais kwenye tukio hilo hilo. So alipewa nafasi ya kipekee pia ambapo aliweza kuimba ili rais aweze kuzunguka na kusalimia watu katika mkutano huo hapo. Lakini hii haikuishia hapo. Rais, msanii Alikiba naye pia alikuwa amepewa nafasi ya kuperform katika jukwaa, lakini kabla hajamaliza nyimbo zake alipigwa stop na kuambiwa asubirie kwanza. Baada ya hapo basi ataendelea na Diamond tena kupewa tena fursa nyingine aweze kuimba rais wakati akiwa anazunguka ama anazungushwa katika eneo la uwanja huo. So hii imekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii baada ya kuona kweli ufalme wa Diamond unazidi kuendelea siku hadi siku. So nafasi kubwa watu mashabiki wanazidi kumpa Diamond kutokana na jitihada anazofanya. So hiyo ndio story ilikuwepo kutokea hapa hapa Jumba la Sinema. Tukutane muda mwingine na wakati kama huu. Bye bye.